Le boss Dino Lazare songa na ye na droite. Ah, il y a risque. Olingi mwasi aso wite mon cher usitoke. Unapenda kukunya kachupa.
Vital anakuya. Kamerhe Kamerhe anakuya. Vital anakuya. Kamerhe anakuya. Kuya. Kamerhe anakuya. Vital Kamerhe anakuya.
Hubert Furuguta Mukasa Hubert. Et bienvenue, bienvenue dans votre bas, s'il vous plaît.
Honorable Mubonzi Bertin. Hatari. Baba, acha nikupe ripoti ya tangu kabisa uliendaka. Kweli, tangu uliendaka chama yetu.
Gaëla Kikaya la patrona, Gilda Sambi.
Anakuya. Kamerhe anakuya. Vital anakuya. Kamerhe anakuya. Vital anakuya. Kamerhe anakuya. Vital anakuya. Kamerhe anakuya. Pale Mubonzi Bertin tukaingia pale kumagoti tukaanza kumuomba Honorable Mubonzi Bertin, number one UNC Kinshasa, garçon meke.
Kufaka jua kukatala toa hata mètre moya ya inchi. Balimupa mamilio ya dolari na hana franga, bakazimupa kakatala, bakamuua, si vile? Yakasema muue meinchi ibakie. Tuache ile mapériode yote, wengine sibajue. Mimi najua, mimi nasema mimi najua sasa. Muniambie mu histoire ya Afrique, président gani wa Assemblée nationale anaweza sema aache maavantage zile zote za magyrophares, bapoliciers, manyumba za seigneur, mamilio ya dolari ya kugérer, aache juma anamwambia tu que tunataka tesa nchi yako, kula hizi nyamaza. Anasema omwe mimi niteseke abo baishi. Nani mwingine? C'est l'unique personne. Mu 2008, président wa Assemblée nationale, fasi kwe raha zote za nchi ziko, anaambia benzake tulikiaka tukufia inchi, tulikiaka tesekea inchi, hatukiaka tesa inchi. Banamwambia kula zako, acha bakaka baingie. Anasema habataingia na sitasigner. Kama taingia mimi nisikue. Banamwambia leo magharibi kama hauitike baingie, wewe unatoka na banaingia. Anasema au moins nikufe na njala, sitatia mkono wangu pale, mi naenda. Na akaenda akaacha mamilioni. Nani mwingine? Alors mko mnajua, hapana mtu anatabambia sasa ndafanya hivi, hapana. Tuko naangalia mwenye alishakafanya. Alors kama mtu ashakapana maisha yake juu ya nchi, kuko vingine? Kuko vingine? Ndio maana mimi nawaambia bandugu bapenzi, nous avons un seul leader. À l'Est, il y a un seul leader. Et nous saluons les autres leaders qui l'accompagnent. Les vrais leaders, c'est ceux qui accompagnent les autres leaders. Tunawashukuru ba leader bote mnaona madrapeaux zabo ziko hapa, tunawashukuru sana. Mbele ni mupatie micro. Mbele ni mupatie micro. Mungu abarikie kila moya moya mwenye alitoka kwake na kiashimama hapa asikie habari ya nchi. Hii ni maneno ya nchi. Hii ni maneno ya. Hii ni maneno ya. Hii ni maneno ya. Alors, mimi nataka kupatia slogan moja aisikie na nashimama. Sasa mimi nasema mara kwanza, UNC mnalalamika force. UNC force. Ya mara tatu, UNC force, force, force politique. UNC mulisha comprendre na shie bote sasa.
Anjilia tena. Mama Amida.
Kamerhe. Vital Kamerhe. Ah, l'honorable Vital.
Vijana ba Goma, Nord Kivu mzima, jambo! Jambo tena! Bamama eh! Bamama, mikono juu, bamama eh! Sione mzuri, bamama eh! Ba jeunes. Ba jeunes kunakuwa ba filles na ba garçons, iko vile. Ba jeunes eh! Ah, haikuonekana mzuri. Ba jeunes eh! Non, tshiena mumona bimpe to. Tudi tuanzulula. Ba jeunes eh! Ah, mu me mona mbote ve. Beto ke yantika. Beto ke sala nkaka. Allez, ba jeunes eh! Ah, ba jeunes bolembi, namoni bien te. Ba jeunes bolembi. Alors, ba jeunes eh! Sikoyo, ba papa. Nga naza na compte ya ba papa ou ya ba jeunes, ou bien. Bon, banani balobi nazali jeune et papa à la fois? Bon, banani balobi nazali jeune? Banani balobi nazali baba? Merci, je préfère nazala baba. Boye te? Tunasema hata busiku inapita mrefu, butakucha. Hata busiku inapita mrefu, butakucha. Nilisemaka batoto ya Kongo, bamama ya Kongo, bababa ya Kongo, vijana wa Kongo na wandugu wa Grand Kivu, wa province Orientale, wa Nord Katanga, najua kama muko na mateso, mukingali mu mateso. Mais lakini ya Nord Kivu inapita na ya Ituri inapita. Nilibambiaka Mungu ni wa mapendo. Sa uko mu magumu njo unapaswa kumshukuru Mungu kupita sa uko mu raha. Kweli, gerezani niliona nguvu ya Mungu kweli. Niliona nguvu ya Mungu kweli mugerezani. Na Mungu anasema, na watu wanasema, ukipata mke mzuri, wa roho mzuri, na batoto ya roho mzuri, hata magumu nakuya namna gani, raha itarudi mujamaa. Haiko vile? Nilibambiaka muache ba juge, ba magistrat, binadamu kama mimi waseme, wanaweza kudanganyikwa. Nikasema mi nabahurumia, mais lakini Mungu mwenye iko juu, mwenye alinipatiaka pumuzi na hii mwili, yeye ataniokoa. Leo Mungu anafanya nini? Si tumupigie basi Mungu mikono, bandugu. Na kama Mungu anakuokoa, hata kama hauyaokoa, Saint Paul alisemaka, kama mtu anakupatia kitu yenye nakuletea hasira na uchungu moyoni, we musalie, Umuoneshe na mapendo. Sasa ile uchungu wewe ulipasha kusikia, yeye ndio itamuua kila siku, paske conscience yake kila siku atakuwa anajiuliza, bandugu, huyu bwana nimfungia nini? Na njo pale sasa tulitoka shi tukasema tunahurumia batu yote, na ni kusema na benye bali nisalia, na benye bali ni soutenir, na benye balikuwa na sali aseme nibakie gerezani, bote mi nasema Mungu awabariki. Nasema aksanti kwa nyinyi mwenye benye mulinisalia. Mungu alisikia masala yenu kweli. Nilisema ndafika mu est, sitafanya politiki hata kidogo, na sitasema hata neno moja ya kuonesha kama nilikuya fanya politike. Siwezi fanya politike na machozi ya batu iko na mwangika na damu iko na mwangika, kisha nikifanya politike nisema hapana. Mimi ndakuya hapa kusema kwanja aksanti kwa ndugu yangu, nawatolea aksanti sana. Ya pili nikasema ndakuja hapa kupatia bandugu yangu moyo, kubambia hii vita tutaimaliza. Hii vita tutafanya nini? Hii vita tutafanya nini? Hata mtu anabakia moja tu mugini ya Nord Kivu, ya Ituri, ya Sud Kivu, ya Nord Katanga, ya Manyema, hakuna mwenye atasema atekala pale milele. Hapana, ni bongo. Ni nini? Jopa nisemaka amani na kumaliza vita kwetu inadépendre kwanja na shi benyewe. Kama shi benyewe tuko na ubaguzi kati yetu, hatusikilizane, comme on dit en français, royaume divisé, en tout cas shetani ataingia ndani na atashinda vyote. Haiko vile? Njopa nifurahi sawa. Hubert Furuguta alisema kama macommunauté yote iko hapa, na mi najua kama iko hapa juu balinilaga tokea Kinshasa, nibapokea. Nadhani muliona masanamu. Bandugu yangu, hii biko nafanyika leo nikosema ni Mungu, haiko mie. Mungu ananiutiliser tu mie, lakini Mungu kuona leo Batusi banakuya ba kunyumba kwangu wasa no no, baba weye unaweza maliza hii shida. Bahutu wanakuya, baba weye unaweza maliza hii shida. Banande wanakuya, baba wewe unaweza maliza hii shida. Bahunde wanakuya, baba unaweza maliza hii shida. Banyanga wanakuya, baba unaweza maliza hii shida. Barega wanakuya sa baba unaweza maliza hii shida. Hii shida bana bashi wanasema baba unaweza maliza hii. Bahavu wanasema unaweza maliza hii. Tunasema mbele ya kwenda kunjia ya kusema mafikiri yetu juu ya kurudisha amani kwetu, ni kusema ndasema kidogo kuonesha kama wakati ya zamani tulipataka mashida kushinda yenye tuko nayo leo na tukaiweza, haiko vile? Sa vita naanza Mkongo, Mobutu anaenda, banasema banakuya kutulibérer. Tunapiga mikono, haiko vile? Kisha saa kidogo tunasema hapana, hii libération haifanani mzuri. Tukasema hapana, tunapenda souveraineté na intégrité ya territoire ya Congo ikuwe respectée. Tukaendelea mavita, kisha tukafika mu masikilizano, tukafanya transition 1 plus 4. Sa tunafanya transition 1 plus 4, Kinshasa na sababu Kinshasa ka négligé. Tukasikia no General Moi Goma yali katala kia Kinshasa. Basa oh, ile ni bure haitafanya kitu. Nikasema hapana. Kule kwetu inaanza tuka kitu kidogo kisha kananenepa, haiko vile. Tukasikia CNDP inazaliwa, haiko vile. Mie nilifika pa Goma na marehemu Monsieur l'Abbé Malumalu na ndugu Katintima, tulifika hapa Goma. Tulifanya conférence sur la paix, la sécurité et le développement pour la région des Grands Lacs.
Un homme sérieux.
Ba mai mai bote benye balikuwa ba patriote wanapigania nchi, tukasema hapana, hatuwezi kusema tu CNDP kuye kisha tusahau ba mai mai juu ya nini? Ba mai mai nao wafanye nini? Bakuye. Tukasema sisi wote tuko na wazazi, kila mtu yuko na kabila. Tukasema communauté yote mkuje ya Grand Kivu. Tukasema tuko Bakristo, Bakatolike mkuye, Baprotestant mkuye, Bamusulman, Bakimbanguiste, batu yote mfanye nini? Mkuje. Tukafanya maongezi hapa, tukamaliza shida, tukapumzika miaka 5 tu, tukasema hapana, tunafanya election ya 2011, tunasikia tena hapana, kisha miezi 5 o Goma tena binawaka, Nord Kivu moto inawaka, bana créer M23. Mais sasa unaangalia unaona bale bote d'abord CNDP ilitoka mu RCD, kisha CNDP nayo kazala M23. Mais ile wakati tukenda Addis Abeba, tukatembea fasi yetu, bakatuma brigade spéciale ifa tu siku mbili kamaliza shida ya M23. Ni bongo ni kweli?
Ni kweli.
Sasa mimi nilikuwa gerezani, nakia kusikia tena hapana, M23 tena inafufuka. Mais hapana, bandugu wapenzi, ni nini balitokea wapi tena mbio mbio hivi? Banatokea wapi vya mbio mbio tena hivi? Jo pale tukasema hivi, tulifata kisirani ya batoto ya Nord Kivu yote. Mimi ndio niko nasema, kama wewe kuna vya kusema utasema nyuma. Haiko vile? Shi balituadibisha kama baba iko nasema mtoto anafanya nini? Sasa tuko nasema mambo ya sérieux. Tunasema nous comprenons la colère des enfants du Nord Kivu. Donc nous comprenons notre propre colère. Comment sur 1000 mètres, après avoir fait 900 mètres, la MONUSCO est incapable de terminer le dernier mètre qui reste? Batoto ya Goma, jambo. Tusikuwe tunasababu mbele MONUSCO ilikuwa Mkongo mzima, nasema mukifransa parce que en 1999 ni mie nilikuwa commissaire général adjoint wa gouvernement chargé des relations avec la MONUC. Sa inaanza ilikuwa ni MONUC. Ile sasa balikuwa na mandat ya interposition, ni kusema kwenye armée FAC à l'époque tulikuwa tunasema banakutana na armée rwandaise, armée ugandaise na RCD, na ngambo yetu tulikuwa na Zimbabwe na Angola na Namibia. Balisema tufungule njia batu ya casque bleu bakwe pale katikati juu ya kutugawanya. Ilikuwa Boende mu Equateur, Lisala mu Equateur, Kabinda mu Kasai, Kabalo mu Katanga. Ndio ilikuwa ligne de front ile. Inchi ilikuwa divisée en trois administrations: Nord Kivu, Sud Kivu, province orientale na Nord Equateur yote. Nord Kivu ilikuwa RCD.
Soutenu par le Rwanda à l'époque. Ile ngambo ingine yote mpaka Nord Équateur ilikuwa MLC soutenu par l'Ouganda. Tukasema kumaliza hii shida ifo na shie tutumikishe kichwa. Tuka sasa nyie ba MLC, nyie ba RCD, munasema muko Wakongomani, muko batoto yetu. Sasa saa kilio iko munyumba Katindo, Mayengo, kilio iko Masisi, iko Beni, iko Bunagana, eske hausikie roho na kuluma kweli? Tunauliza MLC, saa batu wanakufa Equateur kule, hausikie roho na kuluma? Bo sasa Bakongomani tu njo tukafanya vile walitaka dialogue intercongolais. Kisha tukasema sasa na nyie bajirani wetu sasa. Trois unasikia quartier général yao iko Kampala, donc Uganda haiko vile. Tunasoma rapport ya Conseil de sécurité, tunasikia Rwanda ina soutenir M23, mais tunafata majina batoto bengine ba commandement bamingi ba M23 ni bakongomani. Sasa tunakuwa na triangle, haiko vile, tuko na Congo, Rwanda, Uganda. Mesa katikati ko kalicho tunaita M23. Kama ufanye ile schéma hautamaliza shida. Talk and fight, Kiswahili muangalie, mnani muangalie, kupigana na kutafuta voie pacifique. Hatuwezi kala tu hivi tunasema no, tuko tunatafuta voie pacifique, batu iko nakufa. Pana. Ni kusema leo mabichwa ya batoto ya Kongo inapashwa kutumika. Basoda biko ku guerre kule tunabaappuyer, mais en même temps shie tuko tunaangalia mwenye iko na uwezo, iko na akili ya kuonesha dunia mzima kama Kongo yetu tuko na neuf voisins. Neuf voisins tulipashwa kuitransformer ikuwe njo sasa galaxie sécuritaire yetu. Kongo haiingiliaga hata nchi hata moja, haiingiliaga nchi hata moja. Sasa nisema wakati wa zamani watu wakulisikia mzuri. Mimi nasema Angola, Congo Brazzaville na République démocratique du Congo tuko na pétrole pale mu océan Atlantique. Ingekuwa ni maichi ya bazungu bangejitia pamoja sababu asi au lieu hii pétrole tulete shida, basi tu exploiter puisque iko kuma frontière yetu. Tunaangalia Zambie, Tanzanie, République démocratique du Congo, tuko na lac Tanganyika. Haiko tu lac ya Congo, ni lac ya Burundi, ni lac.
Qu'il soit né de la génération passée, qu'il soit né de la génération présente.